Wow, what a church. This is magnificent. I have been to many churches in this great republic, in all denominations, including the ACK Church. But I want to admit, I've gone to many places, but there's a beautiful, magnificent church. Na washirika wa St. Joseph ACK, mujipigie makofi. Ile kazi mumefanya ya kujengea Bwana kanisa maridadi ni kazi safi. Nasema hongera, pongezi, pongezi, well done, congratulations. I agree with the Archbishop because in my previous life I was a builder. Nikiangalia hapa, the architects and the designers did a wonderful job. The church is well lit, is airy, is spacious, and the finishes are just what we need for Christ. Now, these are the kind of houses we live in. Na inatakikana ikuwe namna hiyo. Tujengee Bwana nyumba safi na maridadi hata kuliko zile sisi wenyewe tunakaa. And you people of St. Joseph ACK have just done it. I am very pleased, I am very amazed. Na pia ni damu inameria. Yes. Bishop wetu amesema hamujaita sisi kuchanga, ninyi wenyewe mmefanya. Tutaalika nyinyi mtusaidie makanisa ingine. Archbishop, I am very happy to be here, and I'm becoming a very close friend of the ACK Church. And I want to thank you, Archbishop, for always welcoming me warmly. Na mimi nataka nikaribie nyinyi tukae karibu. So hata hiyo sherehe ya Bishop ya kustaafu tutakuja tumletee zawadi. Sisi ni kuambiwa ni tariki ngapi, ni wapi na ni saa ngapi. Tutakuwa hapo kabla mfike. We'll be there. And the way Archbishop you have said, the transition should go on smoothly so that the kanisa iendelee vizuri. I want to say finally, because tuliambiwa tusilete mambo mingi kanisani. Sasa hawa wajumbe nitawasimamisha. Lakini sisi wenyewe ndio tuliharibu. Tulienda kuleta maneno mingi kanisani, tukaambiwa siku hizi hakuna. Sasa tutakaa namna hiyo. Tuzoee. Lakini Archbishop, utuangalie mwaka huu, towards the end of the year you can review. So if those of us who are given a chance to speak on their behalf behave, muwapatie nafasi. Unajua sasa mtu mwanasiasa akiona microphone na aone watu wameketi na hawezi wazungumzia, anakuwa anasikia vibaya. Lakini wenyewe ndio tuliharibu, tumekubali makosa yetu. Tulileta mambo mingi kanisani ile haifai, mpaka matusi, kuongea vibaya, chuki. And I think it is right when we come to church, we come and pray and worship. Your Grace, we are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho, Wengine vijana wameoa wasichana warembo, bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga, si ujinga? We were losing families, but I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working. We are very happy. And we want to ask the